إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله تعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu ni katika imani, khutba yetu ya leo itakuwa na unwan adhrarul maasi, madhara ya maasia, athari mbovu inayobakishwa na inayoachwa baada ya walimwengu kusimama kwenye kumwasi Mola wao. Khutba hii ni sote, ingawa kila khutba ni zetu sote, lakini kwa hili kabisa ni khutba yetu sote. Kwa sababu gani? Alkamalu lillahi tabaraka wa taala. Shisitoshi, kullu ibni adam khatwau, kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba kila mwana wa Adamu mwenye kukosa. Tofauti tu ni kwamba kwenye kukosa na kufanya madhambi iko tofauti. Kuna ambao kwamba kwenye kumwasi Mungu asrafu ala dhalika, wamefanya israfu juu ya hilo. Watu kwenye kutaka kumwasi Mungu mpaka wakavuka mipaka, na kuna watu kwenye kwao kumwasi Mola wao, humuasi Mola wao kwa kuwa hilo ni lazima kwa mwanadamu lipatikane, lakini kuna ile hatari ya uwinaji kwenye kutaka kufanya madhambi na maasi, kisha kutaka kujifakhiri na kujisheua, kisha na kutojali kwa yale ambayo kwamba unayoyatenda. Ni hatari kama ambavyo kwamba tutaona mbele ya hutuba. Wanazuoni waheshimiwa tuambia, ma min shaki, hakuna shaka kabisa, anna almaasi wadhunuba, kwamba maasia na madhambi, la taud, hayarudi, ala sahibiha, kumrudia mwenyewe, ala sahibiha, kumrudia yule aliyotenda madhambi, illa bidharari wal athari sayyi'a, isipokuwa kwa madhara na kwa athari ambazo kwamba ni mbovu. Ukisikia athari, baqiyatu shay, mabaki ya kitu. Angalia, siku moja baba mmoja alimwambia mtoto wake kwenye kumpa nasaha, kamwambia kwamba usilete ikhtilafu za wewe kuteta na mke wako mbele ya watoto wenu. Kamwambia, lianna alkhilafata tamut wa yabqa atharuha fi qulubi abnai, hizi athari hubakia kwenye vifua vya watoto.
Ugomvi utaisha, tapatana na mke wako, tapatana na mume wako, lakini wayabqa atharuha fi qulubi abnai, hubaki athari yake mbovu kwenye nyoyo za watoto. Si leo wako watoto hawazungumzi na baba zao, hatia ukimuuliza kwambia alimfanya mamangu hivi. Na wako watoto ambao kwamba hawazungumzi na mama zao, ukimuuliza hatia na sababu hukwambia ya kwamba alimfanya babangu hivi. Yote hupatikana kwa ile athari mbovu yenye kubakia kwenye nyoyo za watoto. Kwa hivyo athari ni mabaki ya kitu. Qala baadhi salaf, baadhi ya wema waliotangulia wasema, man asa Allah fil ardi faqad afsada fiha, yoyote yule ambaye kwamba atafanya ufisadi na uharibifu katika hii ardhi, ama yoyote atakayemwasi Mungu katika hii ardhi, amefanya ufisidifu, amefanya uharibifu. Na sisi tuambiwa na Mungu, wala tufsidu fil ardhi ba'da islahiha, usilete uharibifu na mchafuko katika ardhi baada ya kila kitu kiko mahala pake. Kwenye aya hii wanazuoni kuna baadhi waliotafsiri kwa kusema kila kitu mshaoneshwa na kila jambo mshapangiwa, hili lafaa, hili halifai. Kwa hiyo msiharibu mambo kwa kutaka kufanya yasiyofaa na kutofanya yafao kufanywa. Wakatafsiri kwa sampuli hiyo. Kwa hivyo haistahiki mwanadamu kwenye kufanya ufisadi katika hii ardhi. Al-ifsadu ba'da al-islah ashaddu wa a'zam min an yamdiya al-insanu fi fasadihi qabla al-islah wa in kana al-matluba huwa al-islah ba'da al-fasad. Ndivyo wanazuoni waheshimiwa wanavyotuambia sisi ya kwamba kuleta uharibifu baada ya mambo yashatengezwa ni kuzito na kukubwa mno kwenye watu kusimama kutengeza tena kuliko kuendelea kuharibu kabla hayajatengezwa mambo. Ndivyo yalivyo. Kwa mfano, ukuta kabla haujajengwa ni rahisi kwa watu kwenye kujenga, lakini ukuta ujengwe wasimame watu wauangushe, ni vigumu watu kusimama tena kwenye kuuangusha, ingawa inavyotakikaniwa. Baada ya kuharibiwa ni watu watengeze, na baada ya kuharibu ni mtu asimame atengeze. Lakini ni kwamba man asa Allah fil ardhi, yoyote mwenye kumwasi Mungu katika hii ardhi, faqad afsada fiha, ameleta ufisidifu na uharibifu katika hiyo ardhi. Lianna salaha al-ardhi was-samai, kwa sababu kutengeka kwa ardhi na mbingu bitwaa, ni kwa kumtii Allah tabaraka wa taala. Mambo yote hurejeshwa kwa Mungu. Wa ilaihi turja'ul amru kullu, mambo yote hurudi kwa Mungu na kila jambo hurudi kwa Mungu. Hakuna kilele zaidi ya kwa Mungu. Angalieni ndugu zanguni, kuna msemo wa kikwetu waujuao msemo huu, kama wataukumbuka wataukumbuka, lakini wa zamani sana, na huonesha ya kwamba kwa Mungu ndio kilele wa mambo yote, na kwa Mungu mambo yote hurejeshwa huko. Kuna msemo wasema, chukuli taka mvuli, mvuli hutaka mwana, mwana taka madhiva, madhiva ako kwa ng'ombe, ng'ombe hutaka nyasi, nyasi hutaka mvua, mvua iko kwa Mungu. Maneno haya huregesha mambo ya kwamba mambo yote hurudi kwa Mungu, na Mungu ndiye mwenye kutaka kuisuluhisha ardhi na mbingu baada ya wanadamu tukisimama kwenye kumtii Mola wetu. Chukuli taka mvuli. Chukuli ni aina kindege, ataka mume, na mvuli taka mwana, na yule mume hutaka mtoto. Mtoto taka madhiva, mtoto ataka maziwa, maziwa ako kwa ng'ombe. Ng'ombe taka nyasi, pasina nyasi ng'ombe takuwa hana maziwa.
Na pasina mvua ambao kwamba nyasi nazo taka mvua, pasina mvua nyasi hazipatikani. Mvua iko kwa nani? Mvua iko kwa Mungu. Kwa hivyo kwa toa ya Mungu watasalimika wanadamu, na kwa toa ya Mungu mambo yatakuwa mazuri. Angalieni ndugu zanguni, kwa hili hili tu kuonesha ya kwamba kwa Mungu wakisimama watu kuharibu, kuingia kwa wote walioharibu na kwa wale ambao kwamba hawakuharibu. Ina maana ya kwamba kwa hili kwenye ardhini watu wasipokuwa na umakinifu watachafua mambo makubwa sana na mambo ambayo kwamba ni machafu mno. Angalia, kuna riwaya yasema idha ajdabatil ardu qalatil bahaimu hadha min ajli usati bani adam la'ana Allahu usata bani adam. Nakala hii tuambiwe kwamba ardhi ikikauka, ukame ukiingia, wanyama husema hii kwa sababu ya wenye kuasi miongoni mwa wanadamu. Mungu awalani wana waadamu wenye kuasi. Mvua hushika, mvua ikishika vyakula havitoki, vyakula visipotoka wanyama hufandaa, wanyama wakifandaa, ni ipi hatia ya mnyama kwenye kupata hilo? Si lingine, ni maasi ya waja kwenye kufanywa na Mungu akaizuia mbingu yake na ardhi yake. Mbingu sinyeshi, ardhi sitoe mazao. Sasa hivi ungasima ngapi? Hupiti kipembe cha Kenya, ungasima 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 ungasima, kwa kuwa umepanda. Tukitaka kuuliza uliza kwa nini, sema kwamba mahindi hakuna. Nini mahindi hakuna? Mvua haikunyesha. Lisikome hapo tu. Kwa nini mvua haikunyesha? Kwa nini mahindi yasitoke? Kwa nini yapatikane mahindi machache? Kwa nini bei ya juu? Masala kama hayo yafaa tuulize. Tusisimame tu kwa kusema ya kwamba serikali gani, serikali hii mpaka unga umefika bei hii. Saa nyingine za kuwa hatasi serikali, sisi wenyewe wanadamu kwa yale tunaoyafanya, Mola wetu hutupatiliza kwa yale tuyafanyayo. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, ushahidi kwa Mungu kwa kudhihiri ufisidifu na mchafuko wa mambo katika nchi kavu na bahari kwa yale yaliyotangulizwa na waja. Yote yanayofika ni sisi wenyewe kwenye kuyafanya. Sasa mwenye kumwasi Mungu katika hii ardhi amefanya uharibifu katika hii ardhi. Hakika kutengezeka kwa ardhi na kwa mbingu ni watu kusimama kwenye kumtii Allah tabarak wa taala. Walihadha, na kwa ajili hii, jaa fil hadithi, imekuja katika hadithi, la haddu yuqamu fil ardhi, hadi itakaosimamishwa kwa mtu akifanya makosa katika ardhi hii, ahabu ila ahliha, yapendeza zaidi na uzuri zaidi kwa watu wake, min an yumtaru 40 sabahan, kuliko wao kunyeshewa na mvua siku 40. Kila mkiinuka mvua hunyesha. Wanazuoni wasema ya kwamba hilo haliwi zuri zaidi kwa watu kuliko mtu akifanya madhambi na makosa asimamishiwe hadi ya Mungu ili akomeke kwenye kufanya maasi na makosa, kwa sababu ikija adhabu ya Mungu hutanganya kwa kila ambaye kwamba yuko katika sehemu kama ile. Kwa ajili hiyo ni watu wasimamishe hadi za Mungu. Ni hata mtu akifanya makosa, ikiwa huwezi kusimamisha hadi, lakini uweze kumwambia kwa kumpa nasaha. Mwambie ndugu yangu, kufanya hivyo sivyo. Ingawa hududi za Mungu na ingawa mipango ya Mungu aliyoweka wanadamu leo hatuyataki, lakini wanazuoni wasema hududullahi rahmatun lilibad, hadi za Mungu zilizowekwa ni rehema kwa waja wake. Lakini sisi tunaona ya kwamba hata Mungu akituwekea mambo sisi huona kwamba ni mpango gani huu? Mwanamke akiatwa kwenye kuatwa talaka tatu, akishachika, hadi ya Mungu na hukumu ya Mungu na sheria ya Mungu si ruhusa Kwa yule aliyemwacha talaka hiyo kwenye kumrejelea. Lakini ni kwamba ruhusa iko kwenye kumrejelea baada ya kimaliza eda lake, kisha olewe na mume mwingine, walale wastarehe, waridhiane kwenye kuachana kwao, aketi tena eda amalize. Akimaliza ni ruhusa kwako kwenye kumrudia. Ndivyo sheria inavyotufundisha. Lakini hadi hii ya Mungu, si wako watu katika mitaa, mtu ametoa talaka zaidi ya 20 na ukete na mke wake, hakuna hayo. Tarudi hapo hapo kwenye maasi. Kuna watu wamemaliza talaka hapa hapa kwenye nchi wetu, kuna watu wamemaliza talaka, na hapa hapa kwenye mtaa wetu, bali hata kwenye msikiti kuna watu hawana ndoa, uketi tu kiujanja ujanja, kwa sababu sisi ni wepesi wa kutoa talaka, lakini mara moja huwa twataka kurudi na Mungu ashafunga mipango yake. Lakini ni kwamba kila leo watu wacha la kwanza, la pili, mmekuata si mke wangu, zikihesabiwa mtu kwambia kwamba hii ya 19 akitaka kunena ukweli. Kuna wengine wafika mpaka 30 kukwambia kwamba hii ya pili haijafika ya tatu, 30. Ama huja itakaoshikwa mtu kwambia kwamba ni mbili tu ndizo nilizozitoa kwa ridhaa, lakini 24 shekhe ama 28 zote zilikuwa ni hasira. Kama ni hasira baada ya talaka, mbona hukutoka kwa gongwa gari tukajua kweli ulikuwa hujifahamu? Lakini yote ukitizama ni ile ile tu hadi ya Mungu, watu hataki kuifuata. Si kuna wanawake pia huwatwa na eda waketi, na kuna wanawake vile vile kwenye kwake kuwatwa na mume wake, wengine hata hawatwi, humuingiza mume juu ya mume. Mmoja nilimuona kwenye mtandao ajinakishi na kujitoa mwanamke. Mungu amuongoze kwenye barabara ya sawa, nasi pia tuongoze. Huyu mwanamke akejeli kwa kumjibu mwenzake baada ya mwenzake kumkejeli. Si ndio tabia leo? Tabia ya leo kwamba ukimwambia mtu la usawa huonekana wewe wenye makosa. Si kuna shekhe ameitwa Hanithi kwenye TikTok baada ya kumwambia mtu kwamba ufanyao sivyo, na ushahidi ninao, wallahi wa billahi tallahi, namjua huyu shekhe aliyotukana simjui kwa kuwa kwenye TikTok, lakini anaambia achana na sisi we Hanithi. Amwambia shekhe hivyo, shekhe kwenye kumwambia ya kwamba ama kwa kusema tena, shekhe hata hamwambii yeye, kwa umma kwenye shekhe kutoa nasaha, tufanyavyo sivyo jamani, turudini kwa Mungu. Kama mimi hapa nseme ya kwamba hili halifai, tusifanye, hutoka mtu kanitukana ama hutoka mtu anitukane, maangamivu mangapi tunayotaka kutoka kwa Mola wetu? Basi huyu mwanamke mfano wake kama huyu alisimama kwenye kumjibu mwenzake, amwambia mwenzake, mimi mwanamke niliokamilika, mimi mwanamke niliokamilika, nina waume wawili na talaka sijamaliza. Jaza mwenyewe. Ana waume wangapi? Na talaka ina maana ametia mume juu ya nani? Kisha kwa nini sima isiwe 240? Tafika mpaka 700, iwe sawa sawa na bei ya kamba. Sima na kamba bei moja, pande ghali. Kwa nini? Kwa sababu namna tunavyokwenda sivyo. Sasa sisi ni tuwe makini. Mtu akifanya la makosa, ikiwa hatuwezi kusimamisha hadi kwa kuwa hatuna hukumu ya Kiislamu, basi tusiache kwenye hata kwa ndimi zetu kwa kuamrishana mema na kukatazana maovu. Wanazuoni wasema tena, innal maasi wadhunuba, hakika maasia na madhambi, sababu ni sababu lijamii almasaibi walbalaya, ndiyo sababu ya kupatikana misiba yote na balaa zote. Leo nafsi zetu hazina raha, leo huzuni nyingi, leo maradhi mingi. Hata haya mambo kina maradhi, madhambi tu, madhambi na maasi kwenye kuzidi Waislamu ndio vibati vya Mungu vatufika kwa sampuli hii: maradhi, stress, kukosa furaha kwenye nafsi zetu na nyoyo zetu, watoto kutotwi.
Wazazi wao. Mitaa balaa moja kwa mbili, hata mwanadamu kuja kuswali huwezi. Si mengine, ni huku tu kwenye watu kusimama kutaka kumwasi Allah tabaraka wa taala. Leo kwa maradhi hakuna mwenye afia, licha wazee, Mungu awahifadhi, awape na kuwa, awape na nguvu. Hata sisi watoto siku hizi hatuna afia. Mwanadamu hucha hataki enda hospitali, ye huwa ni kichwa tu cha msumbua, huogopa kwenda hospitali. Akienda hospitali unaweza kuambiwa una ugonjwa kadhaa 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 kadhaa. Turudini kwa Mungu, turudini kwa Mungu. Kwenye mstari tulio si mstari wa sawa, ni mstari ambao kwamba huwa makosa. Lakini balaa zote na mambo yote yanayotufika si kitu kingine, ni sisi kwenye kumwasi Allah tabaraka taala. Sasa sikia wanazuoni wauliza suala kisha wakajibu suala kwa mfumo wa suala pindi walipouliza malladhi aghraka qauma nuhin bitufan, ni kitu gani kilichoangamiza watu wa Nuh kwa tufani? Wa aghraka firauna wa junudahu fil bahri, na ni kitu gani kilichoangamiza na kuharakisha Firauna na jeshi lake katika bahari? Wa malladhi arsala sayhata ala Thamud, na ni kitu gani kikafanya mpaka kuna watu walipelekewa sauti kali watu wa Thamud, sauti ambayo kwamba ilitoka kwa Jibril. Wa malladhi arsala alhasiba wa amtara alhijarati ala qaumi Lut wa qalaba alaihim aliya albiladi safilaha. Mwanachuoni auliza, na ni kitu gani ambacho kwamba kiliweza kufanya kaumu Lut wakapelekewa kipupwe cha changarawe na mvua ya mawe, kisha juu kafanywa chini na chini kafanywa juu? Mwanazuoni kisha akasema, wamalladhi khasafa al-ardha biqarun, na ni kitu gani kilichofanya Firaun naye kudidimizwa katika ardhi? Akajibu swala kwa kusema, alaysat hiya dhunubi wal maasi, yote hayo si madhambi na maasi. We wote hao ukitizama walifanya maasi kwenye ardhi na Mungu akawapatiliza. Leo la maasi likifanya, sisi husimama kwenye kuliunga mkono. Siku na tamasha lilifanywa juzi, na haya maneno yasikieni vizuri sana, na naomba pia mimi kwenye khutba za Ijumaa tuwe na hamu kutaka kupokea Mungu kuliko kuwa na hamu kwenye khutba kuisha kutoka. Manake iko pia hiyo, ikizidi dakika 5 dakika 10, mwanadamu huangalia saa mkononi, kisha kaangalia ukutani, kisha isitoshi huweza na mtu kakufanyia khatibu nini, ataka ati imechelewa hutuba kwa dakika 7. Ukimuuliza utasikia hutuba ndefu, watu wataka kurudi kazini, kwanza tunataka kula kisha kwenda kazini. Hakuna chakula bora kama chakula cha moyo na roho. Tuketini mpaka saa 3 za usiku kwenye kuambiana ya Mungu. Kosa letu lipi? Waislamu, tusendeni kwa sampuli hii, tusendeni kwa sampuli hii, tubadilikeni kwenye mambo, tujeni kwenye khutba za Ijumaa, na haya na yanena siku zote kwa lengo la kusoma. Sisi makhatibu na mashehe, karatasi 3 na 4 waweza ukaziona ndogo, na huweza ukaona nusu saa khutba imeisha, lakini karatasi 5 hizi si kitabu kimoja, ni vitabu takriban 11. Watu kuwa kwa huyu, watu kuwa kwa yule, watu kuwa kwa yule, huyu amesema nini, huyu amesema nini. Tafsiri ya kutegemewa ni hivi: hadithi hii ni sahihi, hadithi hii ni dhaifu, hii haifai kuingia hapa, hii itaitia hapa. Kisha tukaja tukatoa yote nini? Kutafuta radhi za Mungu kwenye kufikishana ya usawa. Mwanadamu ukitedhia muangalia saa taka kwenda kazini, aliokupa kazi Mungu, na aliokupa tumbo la kula naye Mungu. Huweza ukatoka kazini usifike, na huweza ukatoka chakula hichi na kula usile, licha ya kufa katokewa dharura na mkono ushauosha na ukaata ukainuka. Yote hayo yapatikana. Fikra zetu ziwe kwa Mola wetu kwenye sisi kupokea yale ambayo kwamba manufaa kwetu sisi.
Twastahiki kushibisha nyoyo kuliko hata kushibisha matumbo. Tumbo halina fadhila, tumbo halina fadhila. Tumbo asili yake hutaka vizuri tu, biriani, kuku. Stahimilini na khutba tuzaenda mpaka saa 8. Hata kama leo mme alikuwa nikaa, niko radhi nikose biriani ya tumbo mpate biriani ya moyo. Tayib, tumbo taka kuku, tumbo taka biriani, tumbo taka maini, tumbo imamu taka kima. Zote hizo ndio vitu tumbo hutaka. Imamu katenga hapo, huyo aniashiria kwamba Ustadhi Obo kwenye kima 100% umenena kweli. Lakini ni kwamba angalia, badilisha tu meno kwenye kima, lipe tumbo omena, taendesha. Halina shukurani, halina shukurani. Kwenye biriani usiipe biriani tumbo, lipe githeri, kutaka utasikia kiungulia shiba. Ni shukurani kukosa tumbo, halina shukurani. Lakini moyo ukishiba na moyo ukitengezeka, viungo vyote vitatengezeka. Na hayo kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lilifanywa tamasha juzi hapo, watu pawa vikombe, mmoja mwenye kuwa mwanamume lakini kujifananisha na mwanamke atupa wa kikombe best comedian of the year. Best comedian of the year, ana comedy gani? Lakini hufunguliwa tamasha, Waislamu wakagharamikia kwenye kulisimamia. Lakini kitaka kufanywa mashindano ya Qur'ani, hakuna Muislamu anayesimama isipokuwa aliyorehemewa na Mungu. Msikiti utaka kujengwa, hakuna Muislamu anayesimama isipokuwa aliyorehemewa na Mungu. Imamu utaka kulipa, hakuna Muislamu anayesimama isipokuwa aliyorehemewa na Mungu. Kusimamishiwa watu mambo na Waislamu wanaume wenye kujifananisha na wanawake, na Mungu na Mtume kawalani almutashabihina minar rijali binnisai walmutashabihati minan nisai birrijali. Ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wamepawa laana za Mungu. Wewe ukipata laana za Mungu ni sawa sawa na Ibilisi. Wewe ukipata laana za Mungu hakuna la kuwa, lakini husimamishwa kwenye kusimamishwa na kupawa sapota ya kwamba unalolifanya ni sawa, na kazi yake hana kazi nyingine, hupigia sapota uhanithi. Bado hatujapata vibati vya Mungu, na simuombi Mungu atupe vibati vyake, lakini vibati vitakuja. Twendeni tu tufanye tu ya kwamba sisi hamnazo wala hatujali lolote. Kusimama matajiri mkafanya tamasha, mkaliweka kwenye YouTube, mkampa na vikombe mwanamume mwenye kujifananisha na mwanamke. Mungu awaongoze nanyi pia matajiri, na mali yenu Mungu ayabariki ili mtufae kwa mambo ya kheri, lakini msiharibikiwe. Pia mkiharibikiwa matajiri, maskini pia kwetu mtabu, kwa watu wahitaji, kuna makampuni na mengineyo, lakini si haki, wallahi si haki wala si sawa. Leo la uhanithi, kaumu Luti tuliowataja hapa, kaumu Luti ilikuwa kwao kugeuzana kwenye kufanya na yasiyostahiki kufanywa, lakini hawakufikia kiwango cha kaumu Luti kutaka kuoana. Leo si ndio jambo linaloendewa mbio kwenye mume kumwoa mume? Mpaka vibonzo vinavyoangaliwa majumbani na watoto wetu, taka tuwe na tahadhari. Kuna vipindi ambavyo kwamba vachangia uhanithi. Wewe hutoa remote tu, hutaki kumuudhi. Kwa hivyo akajibu mwanachuoni kwa kusema, alaisat hiya dhunubi wal maasi, hayakuwa hayo madhambi na maasia. Allah tabaraka wa taala asema katika Suratul Ankabut aya ya 40, fakullan akhadna bidhanbihi, na kila mmoja wao tulimpatiliza kwa madhambi yake. Faminhum man arsalna alayhi hasiba, kuna miongoni mwao ambao kwamba tuliwapelekea wao kipupwe cha changarawe. Wa minhum, na miongoni mwao man akhadhathu sayha, waliopatilizwa na ukelele mkali ambao kwamba walimezwa na ardhi.
Wa minhum man aghraqna, na kuna miongoni mwao tuliogharikisha. Wama kana Allahu liyadhlimahum, na hakuwa Allah tabaraka wa taala mwenye kuwadhulumu wao, walakin kanu anfusahum yadhlimun, lakini walikuwa wao kwa nafsi zao wakijidhulumu. Kwa sababu dhulma kuna nawaani, kuna sampuli mbili. Kuna dhulmu linsani nafsahu wa dhulmu linsani ghairahu. Kuna dhulma ya mwanadamu kwenye kuidhulumu nafsi yake na kuna dhulma ya mwanadamu kwenye kumdhulumu mwendani wake. Sisi tunajua kumdhulumu mwendani wake, lakini kuna dhulma ya mwanadamu kwenye kuidhulumu nafsi yake. Man taraka salata, yoyote mwenye kuacha swala, mtu huyu amemwasi Allah tabaraka wa taala. Wa man zana, yoyote mwenye kuzini, huyu amemwasi Allah tabaraka wa taala kwa kujidhulumu nafsi yake. Na yeyote man manaa zakata faqad dhalama nafsahu, vovote tutakapokwenda, mwenye kuzuia zaka, hatoi zaka, ameidhulumu nafsi yake birtikabil maasi. Yoyote yule ambaye kwamba haswali ameidhulumu nafsi yake kwa kufanya jambo la maasi. Swala leo twaitaka? Swala leo twaitaka? Hatuitaki swala. Huadhini wallahu akbar, Allahu akbar, na watu kawa wako pale, bali utaona mtu kwa karibu na msikiti, adhana ikiadhiniwa ndio huinuka maskani enda zake kwake, ama huenda kwingine asisikie adhana ili apate keti kwa uzuri, asisumbuliwe. Tukiomba iregeshwe kafyu madhambi, kafyu regeshwe siregeshwe? Nasi pia mbacha Mungu akakuinua hivi, kesho akasikia uhuru, kabla hajamaliza mambo akasema kafyu yarejeshwa miezi 6. Kwa yote haya, kwa hivyo kuna dhulma ya mwanadamu kwenye kuidhulumu nafsi yake. Kwenye kuidhulumu nafsi yake ni kule birtikabi maasi, kwa kufanya mambo ya maasi. Lakini yote watu wanaowafika ni watu kwenye wao wenyewe kudhulumu nafsi zao, lakini Allah tabaraka wa taala hakuwadhulumu. Ni yapi miongoni wa madhara yanayopatikana kwenye sisi kumwasi Allah tabaraka wa taala baada jalsat al-istiraha? Barakallahu li wa lakum bil Qur'ani al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. La kwanza kabisa, ingawa kuna mingi, lakini mimi nina kama matatu ama mawili. Wanazuoni wanasema min a'dhami uqubati al-maasi, miongoni mwa mambo makubwa na adhabu kubwa ya watu kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, annaha tuathiru fil qulubi maradha, huathiri kwenye nyoyo za watu kwa kuacha maradhi, wa dhalamata, na kuacha giza, wa kaswa, na kuacha ugumu wa moyo. Na hili likipatikana kwenye moyo wa mwanadamu, mwanadamu huwashakwisha. Asema Allah tabaraka wa taala katika Surat Mutaffifin aya ya 14, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Hasha, hakika watu hao nyoyo zao zimemea kutu kwa yale ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya. Asema Hasan Basri, huwa dhanbun ala dhanbi hatta ya'mal qalbu wa yamut. Hasan Basri asema maneno haya, asema ya kwamba mwanadamu akisimama kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala hufanya madhambi na madhambi na madhambi mpaka moyo wake ukaja upofu na mpaka moyo wake ukafa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, innal abda, hakika ya mja, idha adhnaba dhanba, pindi anapofanya madhambi, kanat nuktatu saudau fi qalbihi, huwa na kitone cheusi katika moyo wake. Wa intaba minha, na akitubia kutokamana na yale aliyoyafanya, suqila qalbuhu, moyo wake huwa polished na moyo wake huwa safi. Wa inzada zadat, lakini akizidi kufanya madhambi moyo wake huzidi kuwa mweusi. Ibn al-Mubarak rahimahullah asema, raaitu dhunuba tumitu alquluba wa qad yurithu dhulla idmanuha wa tarku dhunubi hayatul qulubi wa khairu linafsika isyanuha. Ni mwanadamu ndugu zanguni, huyu asema aliona madhambi kwenye kufanya moyo ufe ama nyoyo zife, na hakika hurithi upotevu Mwanadamu akidumu kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala na kuacha madhambi ni uhai wa nyoyo na ni kheri kwetu kuketi mbali na maasi. La kwanza. La pili, wa min athari dhunubi wal maasi aidan, vile vile annaha sababun lisuil khatima, ni sababu ya mtu kupata mwisho muovu. Faman asha ala shay'in mata alayhi wa man mata ala shay'in bu'itha alayhi. Tuambiwe kwamba yoyote mwenye kuishi juu ya jambo fulani atakufa juu ya jambo hilo, na yoyote mwenye kufa juu ya jambo fulani atafufuliwa juu ya hilo. Ndugu zanguni, kifo kiko na kifo hakina shaka, na sote twajua. Juzi juzi Kipini, kwa wale wanaojua Kipini, mtu atoka na Honda mbili. Honda moja ameweka makula ya samaki na Honda moja amepanda yeye. Kula za samaki zimebebwa na mtu wa Honda na yeye amepandishwa Honda lingine. Kwa hivyo Honda ngapi? Mbili. Sasa mwenye Honda asema tukifika area za Witu, maanake ilikuwa yakimbilia sehemu apakie wale samaki waletwe Mombasa wauzwe. Asema tuzungumza tuzungumza tuzungumza, lakini ikafika kiwango na wakati na sehemu mazungumzo yameisha. Huyu mwenzangu hazungumzi lolote. Nikiangalia ni kwamba kalala, amwekea kito pale nyuma na Honda endelea. Asema lakini kwa kulala kwa haraka kwa sampuli ile kulinitia shaka, kaeka Honda kando kutaka kuangalia na ujiri nyuma. Asema kiangalia, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Walan yuakhir Allahu nafsan idha jaa ajaluha, haijacheleweshwi kabisa nafsi. Wakati ukifika tutakwenda na sote tutaondoka. Ndugu zanguni, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yudhlamun. Tuiogopeni siku ambayo kwamba tutarejeshwa kwa Allah tabaraka wa taala, kisha kila nafsi italipwa kwa yale aliyoyatenda na hakuna yeyote atakayedhulumiwa. Ni sisi kuwa makini na tufahamuni ya kwamba leo tupo, kesho hatupo, lakini hayo hatufikirii, hayo hatufikirii. Angalieni kwa machafu yanayofanyika kwenye mitaa yetu na nje ya mitaa. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hili nataka nifahamike kwa uzuri sana. Mtume awaambia wanawake, ayuma mraatin, akina mama hili tokeni nalo, ayuma mraatin matat wa zawjuha anha radhin dakhalat aljanna, mwanamke yeyote atakayekufa na mume wake yuko radhi naye ataingia peponi. Ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini leo hufa wanawake ama hufa waume leo na sababu wanawake. Siku na kijana tulimzika, Mungu amrahamu, juzi juzi tu Disemba hapo ama Novemba, yuko kwake, meketi kwake, hutoka akaenda maskani, akasahau kitu nyumbani, akasema watanrudi nende nikatukue. Akenda mke wake kitandani na mtu mwingine, ikawa sababu ya kushikwa na maradhi ya moyo, angaliwa matibabu hapa na pale, mwishowe inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu mbwa haki na Mungu ndo atakayemlipia. Lipi lilokufanya mpaka kumpandisha mwanamume mwingine kwenye kitanda cha mume wako? Pandisha mwingine kwenye kitanda cha mume wako, magogo yale vitanda vile, tukija tu tukitaka huwa mwataka kutuambia kwamba full furniture, basi hata nitague mwenyewe nitakakuletea na itaka mimi mwenyewe 300,000 mpaka 400,000, tukatoa furniture, kisha kitanda hicho hicho changu kumpandisha mwingine akafa. Sababu ni mke wake kwenye kumpandisha mtu kwenye kitanda. Sitoshi, kuna wawili wanaofanya uchafu ndani ya Bakarani hapa na kisha wajifakhiri, mke wa mtu.
Ndani ya Bakarani hii huzunguka na mwanamume, mwanamume si wake, na ana mume, kwa kuwa mume humpenda. Sasa mume akikupenda ndio hutukua advantage wewe kutaka kumfanyia khiana, na wala hajali lolote. Akiketi vibarazani tusikia oh, sijui hantoshelezi, hantoshelezi. Wataka kutoshelezwa vipi? Tafute ngisi na pweza na njugu, kushikana mkono. Na wewe barobaro wa Kiislamu unanitizama, mche Mola wako, narudi kwenye mstari wa sawa. Mbarobaro huyu huyu Ramadhani mwezi mzima hakufunga hata siku moja, mwezi mzima huzunguka ndani ya Bakarani hii na kila jahara shahara na watu wamuona huyu huyu atembea na mke wa mtu. Mume huyu, Mungu akupe subira ndugu yangu, na Mungu akupe kuwa kuweza kuhimili, ingawa ni zito hilo, si yeyote anaweza kuhimili. Lakini ikiwa mke wako ataendelea kwa tabia hiyo, na swaha yangu, tafuta badali njema. Tatua. Hakukosea mwenye kusema si kila waifu ni waifu, kuna mawaifu knives, visu. Fanya vile anavyofanya. Sikia habari, maskini hutoka mke wake hayuko siku tatu, pesa hajui, masaa kadhaa mke hayuko. Pigia simu mteja, huenda kwao. Akenda kwao, akimtizama hivi, huyu hapa ameketi na hobasha wake kwa lugha kileo na kumradhini kwa lugha hiyo, ameketi naye. Kisha isitoshe na mama mkwe naye ameketi, wote wala chakula. Mama wa aina gani wewe? Mwawafunza nini mabinti zenu? Ni lipi atakalolipata? Hakuna muhimu kwa mke kuliko radhi za mumewe, hakuna. Kama ambavyo kwamba sisi waume hakuna kwetu sisi kuliko radhi za mama yetu. Wamekewa chakula pale hula, mama yeye huona kwake mfahari na mama kujishaua kwa hilo. Akina mama mnaonisikiliza, na kanda itatembea, mcheni Mola wenu. Na nasema ya kwamba mweza mkasema sema nini shekhe, na kila mmoja kwa lake. Kweli mwanzo wa hutuba nimesema kila mmoja kwa lake, hakuna safi kiumbe, lakini kuna mshindio mwingine. Si yeyote aweze kufanya hivyo mpaka tukuchunguze. Lakini ndani ya Bakarani hii kuna mamama hujua kwamba binti yake ana mume na hutoka kwenda kupambana na wengineo nje, na mama kanyamaza. Kisha kisimama mume kwa utungu, mkidungwa visu, taka kushtakia na kulalama. Wala sisemi ya kwamba kwenye kumua mtu mke kwa makosa aliyofanya mke kwamba kwake ni halali, hilo pia liko. Wako wanawake ambao kwamba wameuawa, na kwenye kuuawa kwao ni kwenye shaka kati yake yeye na mume wake. Mume wake humshuku, akasimama yule ambaye kwamba ni mume kwenye kumua mke. Si haki, hata kama umemkutana mtu hivi, si haki kutoa kisu ama kumnyonga ama kumfanya vyovyote. Lakini wako wanawake wameuawa na waume zao, hatia ni hili. Lakini tuseme ya kwamba waume, ukichoka na mwanamke wa watu mrudishe kwao. Na tusipende sana hii kwenye kupenda sana mpaka ututoa kwenye dira. Kututoa kwenye dira wakatutangua hawa wanawake wataka kufanya yale wanayofanya. Saliuawa juzi mwanamke, Mungu amrahamu, kwa kudungwa visu na mume wake, mpaka kwenye mitandao ilionyeshwa kana mai hapo. Si haki. Na kama ni jazba, taka mtu angalie ni kipi ninachokifanya. Tanzania kuna aliyopigwa risasi na mume wake sababu alimshuku na mwingine. Juzi hapo kwengineko mwingine alinyongwa kwa sababu alishukwa na mwingine.
Yote haya tusema ni utungu kweli, lakini pia hawana haki waume kwenye kufanya hivyo. Mke ikiwa huwezi kuishi naye, atana naye. Leo pia kuna wanawake hushtakia. Sisi tuna kauli kwa kusema kwamba twajua kuoa hatujui kuata. Si yako hayo? Twajua kuoa hatujui kuata, hayo yako. Kuna wanawake wanaolalamika, wewe mume ukipigiwa simu hata hushiki, humwangalii kwa lolote. Akienda kwa kadhi akitaka haki yake huambiwa afungue faili. Faili ni pesa, afungue vipi faili hiyo? Nawe humpi chochote. Kisha ndo pale pia usimama wanawake kwenye kutufanyia khiana na kutendea kinyume. Ni sisi waume tuwe na makini na wake wawe na makini vile vile. Lakini ikiwa tutasimama kwenye kumwasi Allah tabaraka wa taala, hakuna la kuwa katika huu ulimwengu isipokuwa ni maharibifu na mambo kuharibika na mambo kuchefuka. La usawa kubwa kwetu ni sisi kurudi kwa Mola wetu. Turudini kwa Mola wetu kwa kutubia. Faman taba taba Allahu alayhi, attaibu min adhambi kaman la dhanba lahu. Yoyote yule ambaye kwamba atasimama kutaka kutubia, Mwenyezi Mungu atamsamehe madhambi yake. Lakini ukisimama kutaka kuendelea tunakufanya maasi, tutakosa haya. Na yote haya yanayofanyika sisi kukosa haya. Hamuioni klipu iliyoko kwenye mtandao? Kwenye kutizama, nasi hutizama ili tupate kurekebishana kwenye mambo. Sema ustadhi, zote anazoeza mtandao, onekana hatoki. Kwenye kutizama ili Ijumaa tuekane sawa. Lakini hamujaiona klipu kwenye hadhara ya watu, mwanamume humtoa mwanamke suruali na mwanamke humtoa mwanamume suruali kwenye hadhara bichi. Palipobakia nini? Maasi yamezidi mpaka haya zimepotea. Lakini msikieni mmoja asema, waruba qabihatin ma hala baini wa baina rukubiha illa alhaya fakana huwa dawau laha walakin idha dhahaba alhayau fala dawa. Haya ikiondoka hakuna dawa. Tumekosa haya kuoneana haya sisi kwa sisi, na vile vile tumekosa haya kumwonea Mola wetu haya. Sisi tuyafanya hatuone haya kwa Mola wetu. Kutoa uchi mbele ya watu kwa kumpatia mwanamke. Mtihani tu mdogo, Mungu akitupa mikojo haitoki. Presheni saa zote, mane unisumbua, mane kikwetu mikojo. Turudini kwa Mola wetu. Ya kusemwa ni mingi na khutba haikuisha, lakini inshallah Mungu akitupa sana wakati, siku nyingineo tutakuja kuambiana mingi na mingi na mingi. Nimesema haya kwa lengo la kupeana naswaha, na namwomba Mola wangu haya niliyoyazungumza kwanza yanifae mimi, kisha yatufae sote. Lakini naswaha yangu ni kwamba tubadilikeni kwenye mambo. Watu hawaketi tu hivi hivi, watu waangalia watu, watu waenda vipi na watu wamefaulu vipi. Asaidu man wu'idha bighairihi, aliyefaulu ni yule aliyepata wadhi na mafundisho kwa watu. Kuna watu na kaumu wameendelea, kuna watu na kaumu ukisikia tabia zao, miondoko yao, mambo yao, wallahi wafurahi. Heshima ya watoto kwa wazazi, ruhuma ya wazazi kwa watoto, pendo la mke kwa mume, pendo la mume kwa mke. Ukisikia mambo yao wasikia raha. Angalia, kuna watu hata la kuwatana hakuna, likitokea la kuwatana percentage ndogo. India hiyo wanaoabudu masanamu wengi wao, waambiwa katika nchi ambao kwamba ina talaka chache na ndogo, hakuna nchi zaidi ya India. Watu wakiamua kuoana, kila mmoja mshika wake vilivyo. Lakini angalia huku kwetu, wao waabudu masanamu na kina ng'ombe. Sisi kwenye kitabu tahara, kitabu cha Qur'ani hichi hapa, kila kitu mahala pake, twafanya ambao kwamba hayastahiki kufanya na mengi mengineo, na yote hayo yatatupelekea sisi kwenye hasara. Na muomba Allah tabaraka wa taala tuafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atupe nyoyo za sisi kufikiria ya kheri na mazuri, na muomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na maasi, Na mambo machafu. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Mwisho kabisa kwamba miongoni mwa maasi yaliyoko watu kuingia msikitini kuvunja vibenki kutoka na pesa. Watu mpaka hapo wamefikia. Si mnaambia kunenwa mingi, dua tumetia na ya kunenwa bado yapo. Kuna watu iba misikitini saa, hana ngazi kufika kwenye saa, akapanga misahafu, akakanyaga misahafu, akatunda saa, ho akatoka. Mungu rahimu humtizama tu. Sasa kibenki chetu kilivunjwa hapa. Na hichi kibenki ni watu kwenye kutia. Ikitokea dharura, mfereji umevunjika, taa hakuna, funguliwa kibenki, karekebishwa mambo. Lakini ni kwamba imekuja vikavunjwa vibenki, pesa zikaenda, hakuna hata shilingi. Juzi ilikuwa taa imepotea, pesa kununuliwa petroli ya Waislamu, sisi kupata maji ya kutawadhia hakuna. Kwa hivyo baada ya swala, kwa yoyote yule ambaye kwamba atakuwa na chaki 100, 50, 200, 500, 300, tuwekeni kwa ajili sio ya Mola wetu, kwa ajili ya nafsi zetu. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa alaiha wa ma rabbuka bidhallami lil abid. Wa aqimus salah.